Mimi mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ninawaalika Watanzania wote katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 katika mkoa wetu wa Geita. Mkoa wa Geita tumepewa heshima hii ya uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Naomba nichukue fursa hii kuwaalika watu wa rika zote na vile vile wakazi wote wa mikoa jirani. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi utafanyika katika uwanja wa Magogo katika halmashauri ya Geita mji. Kauli mbiu ya mwaka huu ni elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa.
Leo tarehe 29 ya mwezi wa tatu, muda wa kama 11:30 za jioni, ule wilayani Ngara katika barabara itokayo Benako kuelekea Ngara mjini, maeneo ya Kasharazi ulipo mlima wanaita K9, yako magari mawili yaliyokuwa kwenye msafara kuwarejesha wakimbizi wa Kirundi majumbani mwao. Wajua kuna wale wakimbizi walikubali kurejea nchini mwao kwa hiari, hasa kutoka nchi ya Burundi. Kwa hiyo hawa wakimbizi walikuwa wanatoka katika ile kambi ya Nduta iliyopo kule wilayani Kibondo mkoa wa Kigoma, wakiwa wanarejeshwa kwao kupitia nchini mwetu kurudi Burundi. Yalipata ajali baada ya basi moja kugonga basi jingine na kusababisha vifo vya jumla ya watu watano na majeruhi kadhaa ambao hali zao hatujazijua kwa sababu walikimbizwa hospitali. Kwa hiyo liko gari namba T331 DFV aina ya Yutong liligonga basi lenye namba za usajili T765 DLD aina ya Tata. Baada ya hilo basi namba T765 DLD aina ya Tata kugongwa, lilipoteza uelekeo na kwenda kumgonga mwendesha baiskeli ambaye alifariki dunia pale pale. Lakini vile vile ile gari namba T331 DFV aina ya Yutong ambalo liligonga lile basi na lenyewe lilianguka na kusababisha vifo vya watu wanne waliokuwa kwenye hilo basi aina ya Yutong. Wale walifariki dunia pale pale, na kati yao walikuwa waliangukiwa na lile gari baada ya kuanguka. Kwa hiyo pale pale tukapata vifo vya watu wanne wakiwa ni wanawake wawili na wanaume wawili. Shughuli za uokozi bado zinaendelea, na kadiri tutakavyokuwa tunakwenda tutaendelea kuwajulisheni hali halisi ya hili tukio. Lakini wako maofisa kushirikiana na timu za uokozi, Msalaba Mwekundu pamoja na mdaktari wa wilaya na waliokuwa kwenye msafara huo wamejitahidi sana kuona kwamba wale majeruhi wanapata huduma ya kwanza mapema na kukimbizwa hospitali.